Kwa mengi, subscribe tafadhali. Mji wa Mariupol uko mateka chini ya jeshi la Urusi. Mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba jeshi zima la taifa la Ukraine ambalo liko katika mazingira hayo ya mji wa Mariupol linazidi kupitia sintofahamu baada ya kile ambacho kinaitwa sasa kuambiwa liweze kukabidhi silaha zake, na endapo tutaweza kukabidhi silaha zake, basi itakuwa liko katika usalama ambao ni mzuri sana, hasa chini ya jeshi la Urusi. Jeshi hilo limeweza kuonyesha kwamba halitoweza kuwafanya kitu chochote kile pale tu endapo atatii amri ya kuonekana ya kwamba wameweza kushindwa vita. Hata hivyo, Rais Zelensky wa nchi hiyo ya Ukraine ameonyesha kabisa bayana moja kwa moja hiki ambacho kimetamkwa na jeshi la Urusi ya kwamba waweze kuweka silaha chini ndicho ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi. Yeye mwenyewe ameweza kutoa taarifa ya kwamba watu ambao wameweza kujificha katika mazingira hayo, hasa jeshi lake, ni kwamba mpaka sasa hivi limepitia wakati ambao ni mgumu sana, hasa wa kuweza kukaa chini ya mateka, lakini pia watu wake kuweza kupata maumivu makali sana, hasa wale ambao walikuwa wakishiriki katika vita ambayo mpaka sasa hivi inaendelea. Ikumbukwe tu ya kwamba Rais Zelensky hapo awali aliweza kupata misaada kutoka Marekani, lakini pia na Umoja wa Ulaya ambao uliweza kumsaidia silaha za kivita ambazo zitamsaidia kuzidi kukabili uadui ambao mpaka sasa hivi unaishi kati ya Ukraine pamoja na Urusi, yani kuikabili vita ambayo inazidi kushamili katika taifa lake. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Chanzo hiki cha taarifa hii kimetoka VOA ambacho kimekufikia kwa saa hizi hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine tutakapoweza kukutana tena. Kwa heri.